Tayari mwamba ametua kwenye klabu ya Msimbazi, yaani kwa sasa hivi kinachosubiriwa ni swala zima tu la kuweza kumtambulisha, yani kumpa wino wa welcome, yani achana na wino wa thank you, la hasha. Yani kwa sasa hivi ni swala ambalo linasubiriwa tu kuweza kumkaribisha Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, yani kama wameweza kuwakela wanasimba kwa kumchukua Clatous Chota Chama, lakini kama ni taarifa basi iweze kuwafikia kwamba hawajakomoa kitu chochote, yani ndo kwanza klabu ya Simba inaendelea kufanya makubwa katika upande wa usajili, yani wameanza na Joshua Mutale kutokea Power Dynamo ya Zambia, na bila shaka hakuna asiyejua uwezo na ubora wa Joshua Mutale, yani tukizungumzia replacement na yule ambaye alikuwa anatafutwa ambaye atakuwa ni mrithi wa mwamba wa Lusaka ameweza kupatikana, lakini pia shida nyingine ilikuwa ni kutafuta striker mwenye uchu na magoli, na kwa Fiston Kalala Mayele kutokea kwenye klabu yake ya Pyramid na kuja kwenye klabu ya Simba kwa mkopo, yani imekuwa ni jambo rahisi kama mlevi tu kumsukuma kwenye mtaro, na ndo vile ambavyo nafikiri mashabiki wa Simba imeweza kuwakuta kwa Fiston Kalala Mayele. Hakuna aliyetarajia, hakuna aliyeamini, lakini pia hakuna ambaye aliweza na kufikiria kwamba je, Mayele atamwaga wino kwenye klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Inawauma lakini inawakela kama wameweza kutokela kwenye Clatous Chota Chama, na sisi pia tunawakela kwa kijana lakini mzee wa kutetema kama kawaida yake Fiston Kalala Mayele Bamutu Bakongo DRC. Lakini pia kwa wale ambao wanazidi kufuatilia zile update, lakini pia na trending story kuhusiana na usajili na tetesi za hapa na pale, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment. Lakini as always ni kwamba my name is King Misha Salaman Talent, you can call me King of Vogue or you can call me once again 98, and this is how we do.